Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha daa rajulu mraatahu ila firashi, atakapomuita mwanamume mke wake katika kitanda chake, katika godoro lake, faabat, mwanamke yule akakataa kwenda, fabata ghadbana alaiha, mwanamume yule akabaki amemkasirikia mwanamke huyu, laanataha almalaikata hatta tusbiha, malaika humlani mwanamke yule mpaka kutakapopambazuka. Ndugu zangu katika imani, katika kitendo kinachokatazwa baina ya wanandoa ni watu kuleta hasira zao katika kitanda. Pamoja na mambo yenu yote mtakayokuwa mmeishi nayo katika kutwa yenu, lakini mnatakiwa mnapofika kitandani kila mmoja awe ni mwenye kumridhia mwenzake. Ikiwa mwanamke ataitwa na mume wake, atatakiwa na mume wake, lakini ana hasira zake, ana mambo yake, akakasirika bila sababu, akamkatalia mume wake jambo lile, basi malaika watamlani usiku ule wote mpaka kupambazuke. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe furaha na maisha mazuri na wake zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.